Kutokana na sakata lililokuwa likiendelea baina ya Kayumba, RayVanny na Eris Mzava kuwa amedhulumiwa milioni 7, lakini pia kushindwa kumaliziana kama makubaliano yalivyokuwa kuhusiana na hizo pesa, kwa sababu walifikishana mpaka polisi, lakini bado mambo hayakwenda sawa. Sasa Kayumba kapata nafasi nzuri kabisa ya kukutana na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo hapa nchini Tanzania, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma kama MwanaFA. Kupitia Instagram, Kayumba amesema, napenda kutoa shukrani kwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa sapoti na msaada niliyopata kutokana na changamoto niliyopitia. Siku ya leo nimepata wito kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri MwanaFA kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo tumeweza kuzungumza na kupata mwafaka wa namna nzuri ya kufanikisha kupata haki yangu. Nashukuru shabiki zangu na wote mnaozidi kutetea industry ya Bongo Flava kwa ujumla. Mpaka sasa mambo yote tumeikabidhi serikali yetu sikivu. Akaweka hashtag ya Wizara ya Sanaa, kitu ambacho ni kizuri kwa sababu kama unaona kabisa mambo hayajaenda vizuri, basi sheria inabidi ichukue mkondo wake, na kweli sheria imebidi ichukue mkondo wake. Sasa kupitia waziri huyu wa Sanaa, Utamaduni na Michezo ambaye ni MwanaFA, najua kabisa jambo lazima litenda vizuri tu, na hapa bila shaka Kayumba amelifikisha hili jambo katika sehemu salama na ana imani mambo yatakuwa vizuri, na pia tutarajie kupata matokeo mazuri kwa hiki ambacho amekifanya Kayumba, kudai haki yake kwa kupitia utaratibu ambao ni wa kiserikali. Lakini mwisho wa siku mimi naona tusifikie mpaka hatua hii. Lilipoibuka hili swala la Eris Mzava kudaiwa pesa na Kayumba, hata Chin Bees pia naye liliwahi kumkuta swala kama hili kwamba alikuwa na collab na RayVanny, lakini mwisho wa siku video ilihitajika kufanyika pale pale Next Level, ambaye Eris Mzava alikuwa ni director na alikabidhiwa pesa, lakini mwisho wa siku mizungusho ikawa mingi mpaka mwisho wa siku ile video haikufanyika pale pale kwa Eris Mzava, kitu ambacho itakuwa kuna watu wengi chini ambao wameshafanyiwa vitu kama hivi, lakini walikosa sehemu ya kusema, na hata kama walisema basi mambo hayakwenda vile ambavyo wao walitaka. Hili linabidi liangaliwe vizuri sana kwa wasanii, lakini pia directors, hata producers pia. Kuna vitu kama hivi huwa vinatokea ma studios na vitu kama hivyo, kwamba mtu unakuta mmekubaliana vizuri, lakini mwisho wa siku mambo hayaendi kama vile ambavyo mliyapanga. Sasa kupitia hiki ambacho Kayumba kimemkuta, basi watu wengi tutapata funzo na tutapata kujua namna nzuri ya kudeal na biashara zetu. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, lakini share na watu wengine waweze kupata taarifa kama hizi. Asante